Habari kubwa kabisa inaandika Magufuli afichua siri kuitumbua bodi TRA, ainyoshea TEA vidole, apewa maagizo. Tume ya Mufti yafichua ufisadi BAKWATA, vyuo vya banwa. Majira linaandika mikataba hewa yatafuna mabilioni, wapiga dili wajaza mafuta magari mabovu ndani ya miezi 18, shirika la posta lageuzwa shamba la bibi, bodi yatoa msimamo, CUF kwa fukuta upya, wafuasi wa Lipumba Maalim Seif watwangana mahakamani, wamkataa jaji. Mtanzania fikra ya kinifu lenye linaandika mzee wa upako matatani da adaiwa kumfanyia fujo jirani yake akiwa amelewa chakari. JPM atoboa siri ya kuvunja bodi TRA. Uhuru linaandika Rais Lungu wa Zambia kutoa nchini kesho kutwa. JPM afichua madudu TRA, uongozi mamlaka ya elimu Tanzania wakalia kutikavu. Ndani Mbatia afanyiwa upasuaji wa mguu, wafuasi CUF watwangana ngumi nje ya mahakama, kisa Profesa Lipumba kuzuiwa kuingia kortini. Jaji Kihio awazodoa, asema walichokifanya ni aibu. Zanzibar Leo, limbikizo deni la Zeko kupatiwa dawa. Habari nyingine inaandika madudu shirika la posta, wapiga dili walimaliza kwa mikataba hewa. Jambo Leo, Makonda akalia kutikavu ni kutokana na kauli uamuzi wake mikutanoni. Wananchi walalamikia kuzuiwa kuwauza samaki. Haya, benki tatu kiini bodi TRA kutumbuliwa. Mchungaji Lusekelo matatani. Sauti ya Watu Tanzania Daima, CUF wachapana mbele ya jaji. Profesa Lipumba atolewa mlango wa nyuma kumnusuru. JPM ataja sababu za kuvunja bodi ya TRA. Haya, kuna habari nyingine inasema Manji tena atakiwa kuhama jengo la Quality Plaza kulipa trilioni 1.4 ya kijuu. Pale kuna habari nyingine, mzee wa upako achafua hali ya hewa. Business Times linaandika mapambano dhidi ya umaskini, linaandika kuhusu mkakati wa Rais John Magufuli wa kupeleka bilioni 811 kwenye vijiji zaidi ya 8,000 kote nchini, lakini shida kwa mujibu wa gazeti hili inaonekana ni kwa wadau namna gani hakutatokea na janja janja ili fedha ziwafikie walengwa, lakini pia fedha hizo pamoja na kupewa walengwa zirejeshwe. Daily News. Daily News inaandika JPM aeleza sababu za kuitumbua bodi ya mamlaka ya mapato Tanzania. Haya, pichani kansela wa chuo kikuu huria Tanzania ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu Bwana Mizengo Pinda kwa mamlaka aliyopewa akimtunuku shahada ya uzamivu Bwana Philip Filikunjombe wakati wa mahafali ya 31 ya chuo hicho aliohudhuriwa na Rais John Magufuli kushoto. Mahafali hayo yamefanyika katika kampasi ya chuo hicho Bungo Kibaha mkoani Pwani, iliyokuwa ni jana. Lakini kuna habari nyingine ni kuhusiana na kushuka kwa mapato ya kiwanda cha bia Tanzania, mojawapo walipa kodi wakubwa nchini. Shirikisho la wenye viwanda la omba serikali kuangalia swala zima la uzalishaji mbaya kwenye viwanda vya uzalishaji, ambayo imedaiwa kwamba moja ndiyo chanzo cha kusababisha kushuka kwa mapato. Michezo, tunaanza na Daily News hilo hilo. Stars yaendelea kushuka kwenye msimamo wa viwango vya shirikisho la soka duniani FIFA, imeshuka kwa nafasi 16 zaidi. Business Times. Business Times yenyewe linaandika waandaaji wa michuano ya Olimpiki ya Brazil wanatafuta namna gani watawapata watu 13,000 kuwarejeshea jumla ya dola za Marekani milioni 13. Watu hao walizirejesha tiketi na mamlaka ikaziuza tena, na sasa mamlaka imesema inazo hizo fedha dola milioni 13. Tatizo wanawapataje hao wenye fedha? Haya, kuna habari pale imezungushiwa box pale ni kuhusiana na michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. PSG yakasirishwa na kitendo cha mamlaka za Uingereza kumzuia mchezaji wake Serge Aurier, pichani huyo, kuingia England kucheza mechi dhidi ya Arsenal. Timu ya PSG ilikuwa inacheza na Arsenal katika mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya, lakini mamlaka ziliokataa, zilifuta visa yake Kuingia nchini humo. Tanzania Daima, Tanzania aibu viwango vya FIFA.